Kaunya, mbunge wa Teso Kusini. I mean, Teso Kaskazini.
Asante sana Mheshimiwa Rais, Governor, all protocols observed, na kanisa yetu takatifu, hamjambo. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kusema, kujitambulisha. Naitwa Oku Kaunya, mbunge wa Teso Kaskazini. Nina furaha kuwa hapa kwa haya maombi kwa sababu pia tuko na maombi ya Parliament National Prayer ambayo ilikuwa iwe Wednesday wiki hii, na nafikiri Rais, you are aware na utakuwa na sisi kule. Niko katika hiyo kamati ambayo inaandaa hiyo pia. Kwa hivyo nimekuja hapa pia kujiunga na kila mmoja. Ya pili, nataka kusema Rais, yale maongezi na yale ambayo tumefunzwa hapa ni ya muhimu sana. Tolerance in this country is important, ndio tuwe na nchi ambayo ni moja. Lakini Rais, nataka kuongeza kuwa that tolerance we should also include one other thing, na naomba viongozi wetu wa kidini tuongeze ndani yake kitu inaitwa inclusivity katika nchi yetu. Tuwe tolerant, tuwe inclusive na tuwe equitable, ili kila Mkenya ajisikie yuko ndani ya hii nchi. Hiyo ni muhimu sana kwa sisi viongozi. Nasema hivyo kwa sababu rais wetu, vile umesikia spika akisema, eneo hii kidogo kwa vitu chache tunajisikia kama tumesahaulika. Kwa mfano, eneo ninawakilisha na hasa community ya Iteso, hatujapata kujisikia tuko ndani ya serikali. Hata ingawa Wateso katika Busia nzima walijaribu wakati huu, wakatuma Mheshimiwa Mary, tukangojea kama tutaona waziri, hatukuona. Tukangojea PS, hata kijana yetu tulisikia alikuwa kwa list mpaka saa 4, jina ikapotea. Bahati mbaya tena tunapoteza pia vijana wetu. Kuna kijana yetu mmoja alikuwa anasimamia NSSF akaenda. Iko mwingine tulitarajia ataingia kule KPA, tukaona sijui ameingia wapi. Rais, sisi tunataka kukuomba kwa unyenyekevu, angalia hii mambo ya inclusivity, Wateso wajisikie wako ndani ya serikali yako kwa kutupatia appointment. Nimesikia hata PS yako moja ameresign, naona iko nafasi kule, lakini najua kwa hakika ukirudi huko utafikiria area hiyo. Ndio tukiongea kama viongozi tunajua pia tuko ndani. Kwa hivyo tolerance, inclusivity na pia equity. Ya mwisho nataka tu kusema mambo ya boda, tuna shida kubwa ya usongamano ya magari. Tungetaka Malaba boda kwa mfano, waziri wako tulikuwa na yeye jana, Waziri Murkomen aliendesha gari kutoka Eldoret akipitia hiyo uzuri, alijionea mwenyewe. Tuna shida ya msongamano ya trela, sio kwa sababu imeshindikana mambo ya biashara ama barabara ni namna gani. Shida kubwa ni kuwa barabara hiyo ni ndogo, inahitaji dualing kuanzia Kimaeti mpaka Malaba. Ikiwekwa dualing utakuwa umesolve kiwango kikubwa. Pili, KPA ina shamba ekari 25. Ilikuwa imepangiwa mwaka jana, ikawekwa pesa na arifiwa ya kutengeneza trailer park, a modern trailer park, lakini hiyo haikufanyika. Tunakuomba Ukiweza kutusaidia kwa upande hiyo, itapanua pia biashara na pia vijana yetu ambayo wanafanya clearing and forwarding, ambayo rais unajua wamekuwa disadvantaged, wengi wamepoteza kazi kwa sababu ya East African Protocol ambayo imetransfer biashara nyingi kwa upande ile ingine. Tunaomba kwa upande hiyo ili vijana wapate ajira, utusaidie rais kwa upande hiyo. Nataka kukushukuru.